عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله المنفرد باسمه الأسمى، المختص بالعز الأعز الأحمى، الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى، الظاهر لا تخيلا ووهما، الباطن تقدسا لا عدما، وسع كل شيء رحمة وعلما، وأسبغ على أوليائه نعما عما، وبعث فيهم رسولا من أنفسهم أنفسهم عربا وعجما، وأزكاهم محتضا ومنما، وأرجحهم عقلا وحلما، وأوفرهم فقها وفهما، وأقواهم يقينا وعزما، وأشدهم بهم رأفة ورحما، زكاه روحا وجسما، وأتاه حكمة وحكما، وحشاه عيبا ووصما، وفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا صما، فآمن به وعزره ونصره من جعل الله له في مغنم السعادة قسما، وكذب به وصدف عن آياته من كتب الله عليه الشقاوة حتما، ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا؟ قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. ثم الصلاة والسلام على نبيه صلاة تسمى وتنمى، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، عباد الله، حياكم الله وبياكم، وسدد على طريق الحق خطاي وخطاكم. أسأله سبحانه كما جمعنا في هذا المقام أن يجمعنا في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. أسأله سبحانه أن يفرج هم المهمومين، ويكشف كرب المكروبين، ويقضي الدين عن المدينين، وأن يدل الحيارى ويهدي الضالين، ويغفر للأحياء وللميتين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bidayatan qabla albidayah naqulu Allahumma inni au Allahumma inna natabarra'u min hawlina wa quwwatina. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tansur alayya wahdini wa sahhil alhuda li. Insha Allah, fima madha au katika hile ambayo iliyopita, kwa fadla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, intahaina min surati an-Nasr. Tulimaliza suratu an-Nasr, wa qulna hiya akhiru suratin nazalat fi kitabi rabbina. Tukasema hii ni sura ya mwisho kabisa, suratu an-Nasr, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishukimshia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'daha asha 80 au 70 yawm, na baada yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliishi imma ni siku 70 au siku ngapi? 80 ala asah al-aqwal. Baada yake au kabla yake, lianna al-Quran tabda min al-Fatiha, na sisi tafsiri yetu tumeanzia suratu an-Nas, ruwaidan ruwaidan, insha Allah tutafika huko juu insha Allah. Tumalize hizi sura ambazo ni mufassal kwanza, sura ambazo mufassal maana yake sura ambazo bismillah kwa haraka haraka imefanyaje? Imezigawanya, sio? Alhamdulillah. Fa insha Allah leo tunaye suratul Kafirun, na hii sura ni sura ambayo ni makia, sura ambayo ni madha? Makia, ay imeshukishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Wakati alikuwa Makkah al-Mukarrama kabla hijra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na itibari ya hii sura kwa tartibu ya nuzul, tartibu nuzul daiman tunakumbusha tartibu nuzul, maana yake katika Qur'ani kuna sura ya kwanza kushuka na kuna kitu ya kwanza kushuka. Maana yake aya za kwanza kufanyaje? Kushuka. Aya za kwanza kushuka ya'lamuha as-saghir wal-kabir, kila mmoja anajua aya za kwanza kushuka ni Iqra mpaka allama al-insana ma lam ya'lam. Haikushuka sura kamili, bal tukisema sura kamili kushuka ala asah al-aqwal tumesema ni suratul Fatiha, suratu al-Fatiha. Lakin ruwiya an Jabir radhiyallahu anhu akasema suratul Mudaththir ndio sura ya kwanza kushuka. Hii daima tunafanya tikrar ndio tuelewe tofauti ya tartibu nuzul, tuelewe tartibu nuzul. Suratul Fatiha ikakuwa sura ya kwanza kushuka kamila. Maana yake Mwenyezi Mungu hakushukisha aya mbili au aya ngapi? Aya tatu, bali alishukisha yote. Na akhir ma unzila ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ile awakhir au kitu ya mwisho kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishukishiwa ni sura gani? Suratul Nasr kamili. Na ile aya za mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushukishiwa ilikuwa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Amma hii suratul Kafirun nazalat ba'da al-ma'un wa qabla al-fil, ba'da al-ma'un wa qabla al-fil. Hii suratul Kafirun Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishukisha baada ya suratul Ma'un ambaye ni araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim, na kabla ya suratul Fil. Maana yake Maun kisha suratul Kafirun kisha ndio Mwenyezi Mungu akashukisha suratul Fil, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Na tartib ya nuzul ni sura ya 18, sura ya 18, sura ya 18 kushuka kwa kamili. Sura ya 18 kushuka kwa madha? Kwa kamili, kumshukishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na intibah, kabla tujaanza hii sura, tulisema daiman katika Qur'an, hii ni uslub ya Qur'an. Ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul, fi'lu amrin, sema, qaf wa lam, fanya nini? Sema, qul. Ukiona kwa Qur'an mzima ujue kabla yake imma kuna sual, imma kuna madha, lazima nyuma yake kuna sual. Na hii sual imma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhakaraha qabla hadhihi alkalima. Hii sual imma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika hizo aya kabla ya hii kalima ya qul. Wabil amthal daiman tattadihu almaqal, na daiman tukitoa mfano utaelewa maneno yetu ambayo tunasema. Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka 'anil khamri wal maisir, ba'daha thumma qala madha? Qul fihima ithm, qabla yake sual. Wayasalunaka 'anil mahid faqul yansifuha rabbi nasfa. Wayasalunaka 'anil mahid qul huwa adha, astaghfirullah alazim. Wayasalunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Yasalunaka 'anil ahilla, wanakuuliza wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qul, sema, maana yake afanyeje? Wape majibu. Fahii ndio uslub ya Qur'an. Lakini saa zingine ukisoma Qur'an utapata kalima ya qul, lakini kabla yake hakuna madha, hakuna sual. Kama mfano wa hii sura, aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema madha? Qul ya ayyuhal kafirun, na ndugu zake qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Fahii ukiona vitu kama hizi au aya kama hizi, swali yake unaitafuta katika sababu nuzul. Swali yake unaitafuta katika madha? Sababu nuzul. Yani kwa sababu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishukisha hizi aya, ndio utapata swali yake ndani ya sababu nuzul. Fa saa zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasifuha lana, anatutajia kwa Qur'an na anataja hizi maswali, na kuna saa zingine anaifanyia ibham, maana yake anafanya madha, hahitaji kwa Qur'an, bali utaipata katika madha, sababu nuzul.
Na miza nyingine ya hii Suratul Kafirun, hii ni miongoni mwa sura tano ambazo zimeanza na hii qul. Maana yake kwa Qur'an mzima lau ukitafuta juu na chini sura zake ambazo ni 100 na ngapi? 14, hautapata illa sura ngapi? Sura tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na hii qul. Tatu zinafuatana ambaye ni qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq na qul huwallahu ahad. Na moja haiko mbali na hizi sura tatu ambaye ni qul ya ayyuhal kafirun. Na tunabakiwa na moja, na hii moja nyingine ni gani? Ustadh Ali, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Fahii ndiyo sura tano ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na hii kalima ya madha? Ya qul. Na hii suratul kafirun laha asma, inayo madha? Majina. Kwanza tuanze na hii kalima ya al-kafirun. Tuanze na hii kalima ya madha? Al-kafirun. Hii ni jam' ya madha? Kafir, kafiri, sio? Lau saizi tukiuliza msikitini hapa maana ya kafiri nini, kila mmoja ni ile maana moja tunaijua. Kafiri maana yake ni yule mtu ambaye anapinga madha? Anapinga Uislamu, sio? Lakini fi kitabi rabbina, katika kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jaa kalimatul kufr biiddati ma'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu yake hii kalima ya madha? Ya kufr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'an ameileta na maana ambayo ni tofauti tofauti, maana ambayo ni madha? Tofauti tofauti. Sio daiman kila sehemu unasoma kwa Qur'an, aghlabuha, nyingi ya Qur'an hii kalima ya kufr inakuja bimaana jahada au a'rada, ni yule mtu ambaye amepinga na yule mtu ambaye amepatia kisogo maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inajulikana, yani ndio nikasema leo tukiuliza hii ndio maana moja insha Allah tunaweza toka nayo watu wengi wetu, lakini sio kila sehemu ukisoma kwa Qur'an unapata hii maana na hiyo sifa. Saa zingine kafir au kafara kwa Qur'an iko na maana gani? Iko na maana nyingine. Na alhamdulillah wal minna, insha Allah leo tutaangalia hizo maana hatta nastawib. Wakati unasoma Qur'an, sio kalima moja inabeba maana nyingi, ndio unaelewa aya ambayo iko madha, aya ambayo iko kando yake. Mfano nawapatia aya ambayo ni mashhur, sote tunajua au wengi wetu tunajua, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema mkishukuru ndawafanyaje? Ndawazidishia, na mkikufuru adhabu yangu ni madha? Ni kali. Fasuali yati huna, je, maana yake hakuna Waislamu wanakufuru na neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna Waislamu wanakufuru na neema ya Mwenyezi Mungu? Iko wengi, sio? Je, tunawaita ni kafiri? Maana yake hao ni watu wa motoni? La. Fa kufru hapa iko na maana tofauti. Kufru hapa iko na maana madha? Tofauti. Na insha Allah tuchukue maana moja moja tuanze kuangalia asli ya hii kalima kufr au kafara ala fi'l kafara yakfuru, yani kafara bimaana ghatta wa wara wa hajaba wa satara. Kufr au kafara, ukisikia kwa Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema kafara, asli ya hii kalima kwa Waarabu maana yake ni yule mtu ambaye amefanyaje? Ameziba, au ni kuziba kitu, au ni kufanyaje? Kuziba kitu. Alghita au ghatta, hajaba, wawara, hii yote inaitwa madha? Ni kufr. Hii ndio asli ya kalima. Yalla tukuje kwa huu kafiri. Kwa sababu gani huu kafiri akaitwa kafiri? Maana yake huyu kafiri ameitwa kafiri sababu kila wakati anapatiwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema asli ya kalima ni kufanyaje? Kuziba, sio? Alhamdulillah. Kila wakati anapatiwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Au anapatiwa masomo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ahadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu ya kwanza huyu mtu anafanya ni anageuza madha? Anageuza madha? Uso wake, sio? Anageuza uso wake, anaipatia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madha? Kisogo. Ni kama ameziba madha? Ameziba uso wake na madha? Na upande wake wa nyuma. Mmeelewa bado mjaelewa? Alhamdulillah. Ndio akaitwa madha? Akaitwa kafir. Bimaana annahu yajhadu, ni mtu ambaye anapinga kabisa na anageuza. Wengine wakasema la, ameitwa kafiri kwa ajili hiyo aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati inaingia kwa moyo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Kila kafiri sasa hivi haqqan yaqin kwa moyo wake, yule mtu ambaye anaabudu ng'ombe, je, kwa moyo wake anajua hiyo ng'ombe inampatia manfaa? La. Yule mtu ambaye ametengeneza sanamu na mkono wake wakati anaiabudu, kwa moyo wake anajua hii sanamu inampa manfaa? La, haki yaqin kwa moyo wake anajua hii haimpi manfaa. Lakini akiambiwa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii maneno inaingia wapi? Kwa moyo wake. Ni kama hii maneno ikishaingia kwa moyo wake, anaiziba na madha? Na kibr. Anaiziba na madha? Na kibr, na anageuka, anarudi kwa ile ibada ambayo alikuwa anafanya. Ndio akaitwa madha? Akaitwa kafir. Kila wakati aya za Mwenyezi Mungu inaingia kwa moyo wake, kibr inapatikana, hiyo aya za Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anaizima ama anaiziba, kaan lam yasma'ha, ni kama hajawahi fanya madha, hajawahi sikia kabisa. Na hii kufr kwa maana ya kuziba imekuja kwa Qur'an mahali moja peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinah wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahu, yani mjue kwamba maisha ya dunia, Mwenyezi Mungu anatolea mfano ya maisha ya dunia, anasema hii hakika maisha ya dunia la'ibun wa lahu, ni mchezo. Ni madha? Ni mchezo. Wa lahu wazina, maana yake ni madha? Mapambo. Hii dunia watu wanafanyaje? Wanakimbilia mapambo. Kila mtu anajifakhirisha na madha? Na mapambo. Na wale watu ambaye daiman hii sifa imejaa kwao ni wanawake. Ndio maana kila Eid utaona madha, siku mbili amevaa nguo, lakini baada yake anataka madha nyingine na nyingine, kwa ajili ya kufanyaje? Zina. Inaitwa madha? Zina, mapambo. Watafakhurun bainakum, na kujifadhilisha baina yetu, tafakhur. Hii ndio maisha ya dunia. Watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal aulad, na kuzidisha mali na madha. Kila mtu, Mwenyezi Mungu amesema almalu walbanuna zinatu alhayati dunya. Kisha Mwenyezi Mungu akapiga mfano akasema kamathali ghaithin a'jabal kuffara nabatu, kamathali ghaithin a'jabal kuffara nabatu, ni kama mvua ambaye ilishuka. Ghaith, alghaith ni mvua ambayo inashuka baada ya shida, baada ya madha? Baada ya shida. Waarabu wallahi ni lugha ambaye alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia siri nyingi sana. Hii mvua ambayo inashuka sote tunaita matar, tunaita madha? Matar. Lakini kwa Qur'an yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii mvua moja ameipatia jina madha tofauti, na kila jina ni aina ya mvua, kila jina ni aina ya madha? Ya mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'an atasema matar wa amtarna alaihim. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataita hiyo mvua as-samaa. Suratul Nuh Mwenyezi Mungu anasema madha? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Inamaanisha Mwenyezi Mungu atashukisha mbingu. Yursilis samaa bimaana madha? Al-matar. Kwa hiyo Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaita mvua al-ghaith. Kama hapa kamathali ghaithin, na ghaith ni aina ya mvua, maana yake inakuja baada ya ukamwe. Baada ya madha? Baada ya ukamwe.
Fa insha Allah tutaki kwenda mbele. Kwa Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaita mvua wabil. Kwa Qur'an Mwenyezi Mungu anaita Qur'an tal, mvua tal. Wabil maana yake ni mvua ambayo ni madha nyingi kabisa. Anasema wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل. Yani tal maana yake ni mvua ambayo ni madha ndogo lakini ya manfaa. Ghaith maana yake ni mvua ambayo inakuja baada ya ukamwe. Fa Mwenyezi Mungu kwa hii aya anasema mfano wa maisha ya dunia ni mfano ya yule muzari'. Muzari' maana yake ni nani? Fama au mtu wa mkulima. Alhamdulillah, mkulima wakati mvua haijakuja kwa wakati nyingi anapatwa na madha, anakuwa na ilmu ya kitabu. Katika tafsiri wanasema alikuwa na al-ismu al-a'zam ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi idha du'iya bihi ajab, jina kubwa ya Mwenyezi Mungu ambaye lau Mwenyezi Mungu akiombwa hapo hapo anakupa. Akamwambia Suleiman alayhi salam, mimi ndakuletea hiyo kiti kabla macho yako haijafanyaje, kabla yartadda ilayka tarfuk, kabla hujafunga na kufanyaje, kufungua. Na kweli akaileta. Wakati aliomba Mwenyezi Mungu kupitia jina ya Mwenyezi Mungu akafanyaje, akaileta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema وقال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه. Wakati Suleiman aliona hiyo kiti na arshi ya Bilqis mustaqirran indahu, Suleiman alayhi salam akasema madha, hadha min fadli rabbi, hii ni fadla ya Mwenyezi Mungu kunipatia nitaje hizi vitu zote na watu kama hawa. Hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Maana yake Mwenyezi Mungu ananipima ili nifanyeje, anione kama ndashukuru au ndafanyeje, ndakufuru. Hapa kukufuru inamaanisha madha, kama ndapinga neema ya nani, ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema faman shakara fa innama yashkuru linafsihi, yule ambaye atashukuru anashukuru kwa madha, nafsi yake, hamzidishi Mwenyezi Mungu kitu yote. Waman kafara, na yule ambaye atapinga neema ya Mwenyezi Mungu inapunguza kitu kwa khazaini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana yake mwisho akasema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun, Mwenyezi Mungu ni hahitaji kitu yote. Wewe shukuru usishukuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipunguzi wala haifanyeje, haiongezi. Fashukru huna, alkufru huna laysa maana inaitwaje aljuhud, haimaanishi madha, ni yule mtu ambaye anapinga neema ya Mwenyezi Mungu, anapinga inaitwaje aya za Mwenyezi Mungu, ni kafiri, haamini na mtume. La, kuna Waislamu ambaye wanasema la ilaha illa Allah, wanaamini na aya za Mwenyezi Mungu, lakini wanakufuru neema ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ndio nikasema sio kila kafir kwa Qur'an ni madha, ni kafir, yani maana yake ni yule ambaye ako nje ya nini? Nje ya Uislamu. Tumeelewana? Alhamdulillah. Na tukatoa mfano, hii mfano ya tatu ni hii aya ambayo kila mtu anajua, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhasibak, atakuuliza kwa hiyo neema ambayo alifanyaje, alikupatia. Na katika njia ya kuonesha unamshukuru Mwenyezi Mungu ile neema amekupatia, adamu al-israfi biha. Watu wengine wanafikiria kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu ni kufanyaje, kuikataa. La, saa zingine wakati unafanya israf hii unakufuru na neema ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahii ni maana ya tatu ya madha, ya kufru. Maana nyingine ya kufru hiya at-tabarri. At-tabarri maana yake ni kufanyaje? Kupinga mtu au kujiepusha na nani? Kujiepusha na mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ankabut anasema Ibrahim alayhi salam wakati anaongea na kaumu yake anasema innama ittakhadtum min duni llahi awthanan mawaddata bainakum fil hayati dunya, nyinyi mnaabudu hii sanamu kwa ajili ya mapenzi yenu tu, ni nyinyi ndio mmefanyaje, mmeiweka. Hakuna sultan Mwenyezi Mungu ameshukisha akasema muabudu madha sanamu, hii ni mapenzi yenu tu. Kisha Ibrahim alayhi salam akawaonya akawaambia, wa yawma alqiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd. Mimi nawauliza, siku ya kiyama kuna kuamini au kuna kukufuru?
Kuamini na kukufuru ni wapi? Ni hapa duniani, sio? Ukishakufa imma umekufa Muislamu au umekufa madha? Umekufa mkafiri. Lakini mbona Ibrahim alayhi salam anawaambia hawa wa yawma alqiyama, na siku ya kiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'd, ay yatabarra, kila mmoja wenu nyinyi na sanamu. Sanamu italetwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sanamu itakuwa inafanyaje? Inawaepuka, inasema sisi hatukuwaamrisha wafanyaje? Watu waabudu. Yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'dha. Fama'na ya kufru hapa bimaana madha? Kujiepusha na mtu. Kujiepusha madha? Na mtu. Ndio Mwarabu anasema kafartu bihi, bimaana madha? Tabarra'tu bihi. Nimejiepusha na nani? Nimejiepusha na huyo mtu. Nimejiepusha na madha? Na huyo mtu. Na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min duni llahi kafarna bikum, ay tabarra'na bikum, tunajiepusha na nyinyi. Wabada bainana wa bainakum aladawa, na baina yetu na nyinyi kuna madha? Kuna uadui. Hii ni Ibrahim alayhi salam anaambia qaumi yake, kafarna bikum ay tabarra'na bikum. Fahii ndio maani ya kufr katika Qur'an. Wa huna qala rabbuna qul, fa insha Allah nao sasa hivi tuingie kwa ayati ya Mwenyezi Mungu haraka haraka. Wa sababu nuzuliha, kwa sababu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishukisha hii sura? Bidayatul amr, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza da'wa yake, ammi yake ndio alikuwa anafanyaje? Kana yawi, yani maana yake ammi yake ndio alikuwa anafanyaje? Anampa himaya. Hakuna Quraish alikuwa anafikisha adha kwa au udhia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Talib inda Quraish ni mtu ambaye ako na madha fakhama, ni mtu ambaye anafanyaje? Anaheshimika, ako na manzila yake. Fa Quraish walikuwa na mheshimu, ndio maana hawapeleki udhia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fawao walikuwa wanakuja kwa ammi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wayunaqishuna, na wanakuwa na jidal na ammi ya Mtume ili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awache kutukana aliha zao, awache kufanyaje? Kuingiza watu kwa dini mpya, awache kufarikisha baina ya baba na nani na mtoto, awache kutenganisha baina ya mama na nani mtoto wake. Famara ya kwanza wakamjia Abi Talib radhiyallahu anhu, wakamwambia ala tara ma yasna ibnu akhik, wewe hauoni ile kitu ambaye mtoto wa ndugu wako anafanya? Farraqa bainana wa farraqa baina shamlana, yani huyu amefanyaje? Ametutoanisha toanisha. Jana mimi nilikuwa napenda mtoto wangu, leo mtoto wangu hata kuniangalia hafanyi nini? Hata kuniangalia, maana ameingia kwa dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzuie mtoto wa ndugu wako. Ibn Talib, Abu Talib akamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sikiza wakubwa wa kaumu yako ile kitu ambaye wanasema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasikiza. Baada ya wao wametoa lawama na shakawa na kila kitu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwangalia ammi yake akamwambia, madha wallahi ya ammi, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau nyinyi, astaghfirullah alazim, lau mkichukua inaitwaje jua mkaiweka kwa upande wangu wa kulia na mkachukua madha mwezi mkaiweka kwa upande wangu wa kushoto, ala an atruka hadha al-amr ma taraktu, ili niwache hii da'wa siwezi fanyeje, siwezi wacha. Wakaenda baada ya wameona niqash haifai, wakakuja na njia ya at-targhib. Wakakuja na njia ya madha? Targhib. Njia ya targhib maana yake ni unampa mtu zawadi ili afanyeje? Akupende. Wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ammi yake, in kan ni kama pesa unataka, jama'na min amwalina, tutakusanya katika pesa yetu mpaka wewe utakuwa madha, yule ambaye ni tajiri kuliko kila mmoja wetu. Kama ni sulta unataka, ufalme, sawadnak, tutakuweka ukuwe madha, ukuwe rais wetu. Kama ni kuoa unatafuta wake, tutatafuta mwanamke ambaye ni mzuri katika hii kabaili ya Quraysh yote.
Kisha tukupe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam a'rada anhum, akafanyaje? Akawageukia na akaenda. Njia ya mwisho wakakuja pia bado na madha, njia ya targhib, inaitwaje? Nipe nikupe. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha hii sura baada wameona mali haimsaidii, yani mali kumpa, yani kumwambia mtume tutakupa mali na haina manfaa. Wakatumia njia ya ujanja, njia ya madha, ya ujanja. Wakan, na ilikuwa ni As ibn Wa'il na Aswad ibn Abd al-Muttalib au Aswad ibn Yaghuth, wakakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio sababu ya nuzuli ya hii sura. Wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khalas, tumekubali wewe dini yako, tumefanyaje? Tumekubali na dini yako bishart, wewe pia ufanyeje? Ukubali na dini yetu. Mubadala, tufanye madha? Mubadala, ndio damu isimwagike. Mwaka moja sisi tutamwabudu Mungu wako, na mwaka nyingine wewe abudu madha? Abudu masanamu yetu. Mwaka kwa mwaka, mwaka kwa madha? Kwa mwaka. Faqala lahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, da'ni anzur fi al-amr, wacha nifanyeje? Niangalie hii amr. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha madha? Qul ya ayyuhal kafirun. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adabahu rabbuh fa ahsana ta'dib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adabu. Alimfunza madha? Adabu. Hiyo miaka yote Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi waita madha? Kuffar. Hajawahi waita madha? Kuffar. Khitab ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapatia ni ya ma'shara Quraish, ya ma'shar bani Abi Talib, ya ma'shar bani Hashim, ya ma'shar fulan wa ma'shar fulan wa ya, lakini hajawahi kuambia madha? Ya ayyuhal kafirun. Lakini wakati walicheza na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikafikia haddi ya amr kwamba ondaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hii sura ndani yake ndio maulama wanatengeneza kitu ambayo inaitwa fiqhul wala wal bara. Fiqh ya wala wa madha? Wal bara. Alwala bimaana hubbu Allah wa rasulih. Wala maana yake ni kumpenda nani? Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa sahabatihi, na sahaba zake, walmu'minina almuwahhidin, na kupenda wale waumini ambaye ni madha. Hii ndio inaitwa alwala. Walbara bimaana madha? Bughd kullu man khalafa Allah, ni kuchukia kila yule mtu ambaye amefanyaje? Amemkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kila ambaye amekhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaenda kinyume na amri zao, huyu inafaa ufanyeje? Bara. Na hii imejaa kwa Qur'an, hii imejaa kwa madha? Kwa Qur'an. Fa insha Allah kabla tujamaliza hii sura tutaangalia fiqh ya wala wal bara kidogo, ndio tuelewe maana yake. Ama al'an nukammil al-ayat, tumalize hizi ayat. Mwenyezi Mungu akaanza na qul, yani fi'lu amr, waambie ya ayuha, ya ayuha. Hii kalima kwa Qur'an ni kathir, ni kathir, ni madha, ni nyingi sana. Waarabu kwa lugha yao hizi huruf ambayo tunaziona wau, ba, ta, zote ziko na maana, zote ziko na maana, ziko na maana. Famathalan, wewe wakati unataka kuhapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatumia herufi ngapi? Ibn al-Ajurrum anasema madha? Wa hurufu al-qasami thalatha, alwaw walba'u watta. Wakati unaapa na Mwenyezi Mungu unasema madha? Wallahi, sio? Ama unaweza anza bila hiyo wao. Wakati unaapa na Mwenyezi Mungu unaweza anza bila hiyo wao. Ukianza bila wao inakuwa madha? Allahu, sio? Hiyo ni kiapo ama unamtaja Mwenyezi Mungu. Fa wewe wakati unasema wallahi, hii ni kufanyaje? Kuapa. Nini imetubainishia sisi kwamba wewe una hapa? Ni hiyo harfu gani? Harfu ya wao. Wakati unasema billahi, wakati unasema madha? Billahi, nini imetubainishia wewe una hapa? Hiyo ba. Wakati unasema tallahi, nini imetubainishia wewe una hapa? Ni madha? Hiyo ta. Fa hii ni mithali ambayo ni ndogo kabisa. Hizi herufi ziko nyingi. Kuna baadhi ya herufi Waarabu wanaita Hurufu nida, huruf an-nida, huruf ya kuita, herufi ya kufanyaje? Ya kuita. Na daiman yule mtu ambaye ako mbali kabisa, daiman Waarabu wanatumia hii harfu ya na alif, maana yake ya litakrib albaid, kukaribisha ile kitu ambaye iko madha, ambaye iko mbali. Mtu ambaye ako mbali kwa Kiarabu unafanyaje? Ya Muhammad, ili akili yake ifanyaje? Igeuke, iangalie huyu nani ananiita. Ya Ahmad. Hii ya inaitwa harfu madha? An-nida. Kwa hiyo hiyo hurufu ya iko na maana yake. Qul ya, hiyo ya iko na maana yake. Ayu iko na madha? Maana yake. Ha iko na madha? Iko na maana yake. Yote hii hurufu hiyo, hii yote ni kalima tatu tofauti imekusanywa kwa madha? Kwa sehemu moja. Ya lilbaid, ya Waarabu wanaitumia kwa mtu ambaye ako wapi? Ako mbali. Wa ayu lilqarib, ay au aya au ayu wanaitumia kwa yule mtu ambaye ako wapi? Ako karibu na wao. Wa ha litanbih, ha limadha? Litanbih alghafil, ni yani kumshtua yule mtu ambaye amefanyaje? Ameghafilika. Takdir au maana ya aya inakuwa hivi: qul ya ayuha, yani ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie wale kufara ambaye wako wapi? Mbali, karibu, na wale wameghafilika. Ayuha alkafirun la a'budu ma ta'budun. Ala hadha التقدير فهمتم؟ Mmeelewa hii takdir sio? Barakallahu fikum. Tumesema ya limadha? Lilbaid, wa ayu limadha? Lilqarib, kwa yule mtu ako karibu. Wa ha litanbih, yani kumshtua yule mtu ambaye amefanyaje? Ameghafilika. Maana yake maksudi ya aya Mwenyezi Mungu anasema madha? Ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ya ayuha alkafirun, ewe kafiri ambaye uko mbali na ambaye uko madha karibu na ambaye uko madha umeghafilika, la a'budu ma ta'budun. Taqdiru al-kalam inakuwa hivi. Fahizi huruf tatu zote ziko na maana yake. Na hii ya ayuha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'an ameitaja sehemu nyingi sana. Lakini kitu ya maajabu na hii Qur'an yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametushukishia akasema afala yatadabbaruna alquran. Angalia nidaa ya kwanza, yani mwito wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita watu nayo, inapatikana sura gani? Suratul Baqara, sio? Suratul Fatiha haina nida, hakuna ya ayuha katika Suratul Fatiha. Kisha unaanza alif lam mim, unasoma mpaka unafika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuhan nasu u'budu. Nidaa ya kwanza ilikuwa nidaa ya madha? Ilikuwa nidaa ya madha? Ya ibada. Hii ndio nidaa ya kwanza. Ya ayuha nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum. Nidaa ya kwanza. Mwenyezi Mungu amemuita yule ambaye amekomadha bali ameghafilika karibu na yote, amewaita kwa nidaa ya madha? Wote wakimbilia ibada ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nidaa ya mwisho kabisa kwa hii Qur'an ni nidaa gani? Nidaa gani? Nidaa ya mwisho, si ndio hii tunaisoma leo? Qul ya ayuha alkafirun. Baada yake Mwenyezi Mungu akasema madha? La a'budu lita'lamu anna al'ubudiyya khalisan lilman? Lillah. Mjue kwamba kumcha Mwenyezi Mungu na ibada haipelekwi kwa mtu mwingine, yote inaenda kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Nidaa ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita kwa Qur'an ni nidaa ya madha? Ya ibada. Nidaa ya mwisho ni kujulisha kila mtu kwamba hii ibada ambaye anastahiki ni nani? Ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukhafifishe ama nimezidisha mambo nyingi sana? Iko sawa sio? Alhamdulillah. Fanidaa ya kwanza ni nidaa ya ibada.
Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaan wa anzala minas samaa. Wa nidaa fi al-Qur'an ala qismain, na hii mwito kwa Qur'an iko katika madha vipengele viwili, sijui ni vipengele Waswahili wanasema. Ya kwanza ni inaitwa nidaul karama. Nidau madha? Alkarama. Lau ukisikia kwa Qur'an ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha nabiyu, ya ayuha rusulu, ya Ibrahimu, ya Musa, hii inaitwa nida ambaye ni madha? Nida ya karama. Kwa sababu gani tunasema karama? Maana huyu mu'min karimun inda man? Inda rabbil alamin. Huyu mu'min Mwenyezi Mungu amemkarimisha na amemfadhilisha, sio? Alhamdulillah. Na vipi tunajua kwamba huyu mu'min Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu na amemfadhilisha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja wale malaika ambayo wanabeba arshi yake, akasema alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu. Kuna malaika wanabeba arshi ya Mwenyezi Mungu, hawa ndio viumbe wako karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man hawlahu ni wale malaika wamezunguka arshi, wanafanya tawaf, wakifanya tasbih. Kisha Mwenyezi Mungu akawapatia kazi mbili hao wa malaika. Kazi ya kwanza akasema madha? Yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanafanya tasbih. Na katika tasbih yao kama dhakarna sabiqan, hii tulitaja, katika tasbih yao wanasema subhana dhil izzati wal jabarut, subhana dhil mulki wal malakut, subhana al hayy alladhi la yamut, subhana alladhi yumitu al khalaiqa wa la yamut. Hii ni tasbih yao, yusabbihuna bihamdi rabbihim wayu'minuna bih, na wanaamini haqqan, yu'minuna bi rabbil alamin, wanaamini na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kazi ya pili Mwenyezi Mungu akasema madha? Wayastaghfiruna lilladhina amanu. Hapa ndio unajua kwamba mu'min karimun inda rabbil alamin, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu huyo ambaye anasema la ilaha illa Allah. Wewe umelala kwa kitanda yako, hata haufikiri istighfar. Wewe unakimbia juu na chini, hata istighfar haiko kwa moyo wako, lakini Mwenyezi Mungu amewakilisha nani? Wale wanabeba arshi yake, wanakufanyia wewe madha? Istighfar. Na istighfar yao Mwenyezi Mungu akatuelezea akasema madha? Wayastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim adhab aljahim. Kisha baada yake rabbana waadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Hii ndio istighfar ya hamalatul arsh kwangu mimi na nani? Fahii ukisikia ya ayuha alladhina amanu, yuqal annaha nidau madha? Nidau karama. Na kuna nidau alama. Nidau alama ka qawli rabbina ya ayuha nnas, ya Firaun. Hii nidaa ambaye ni madha? Alama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujulisha ile kitu ambaye alikuwa anawaambia, lakini hii nyingine hatuwezi ita alama, hii tunaita nidau madha? Karama. Barakallahu fikum. Fahuna hal yakun nidau alama au karama? Ya ayuha alkafirun, ha? Nidaya takruma hii au ni nidaya alama? Ha? Alama. Barakallahu fikum. Ha? Subhana alladhi sahala alaykum, inaitwaje? Sahala alaykum al-umur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia mambo yamekuwa madha, yamekuwa nyepesi. Faqala rabbuna qul ya ayuha alkafirun, ambia hao ambaye mu'ridun. Wa alkafirun huna shamila, haimaanishi ni kufaru Quraish bas, ni madha? Shamil alyahud والنصارى والبوذي و كلهم ماذا؟ لأن دائما ukitaka kufanya tamyiz ya vitu unachukua dhidi yake. Dhidi ya Uislamu ni madha? Ni kufru. Lakini hii zamani ambayo tunaishi, baadhum yaquluna lana la tusammihim madha? Kuffar. Kuna watu wengine watasema madha? Tusiwaite madha? Makafiri, yani ay an-nasara wal-yahud. فيقولون في كتاب ربنا، katika kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala samahum bimadha? Bin-nasara. Faqala walan tarda anka al-yahud walan nasara, fanahnu nusammihim bimadha? Kwamba ni manasara, wala nusammihim bimadha? Biannahum kuffar. Lakin aina qawlu rabbina laqad kafara alladhina qalu Inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam. Man humul qailun huna? Mwenyezi Mungu anasema wamekufuru wale ambaye wanasema Mwenyezi Mungu ni nani? Ni Isa ibn Maryam. Nani ndio daiman wanaruka na hii kauli? An-Nasara. Waman sammahum kuffar? Nani amewaita kama ni makafiri? Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu ndio amewaita madha? Makafiri. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Fahi ni shamila. Wa in kana alkhitab ni shamila, lakin wakati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni khas kwa nani? Liman yukhatibuhum. Tumeelewana? Hii aya ni shamila, maana yake ila qiyam saa, hukumu yake imesimama mpaka qiyam saa. Lakini wakati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khitab ya hii ya qul ya ayuha alkafirun ilikuwa kwa nani? Kufaru Quraish. Mafhum alan? Alhamdulillah. Amma alan si tuko na kufar Quraish? La, si tuko na kufar Yahud wa Nasara, fanaqul lahum qul ya ayuha alkafirun la a'budu ma ta'budun. Alhamdulillah. في الآية الثانية Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema la a'budu ma ta'budun. Hadha jawab, hii ndio jawab ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanzur huna qala rabbuna a'budu ta'budun, bimaana la a'budu ma ta'budun. Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwambie mimi siabudu ile kitu ambaye nyinyi hamfanyeje, nyinyi mnaabudu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya'budu Allah wahda, anaabudu Mwenyezi Mungu madha peke yake. Amma kufaru Quraish ya'buduna Allah wa ya'buduna madha? Al-asnam. Mafhum? Alhamdulillah. Wa idha sa'alnahum, na tukiwauliza limadha ta'buduna al-asnam, ta'buduna Allah ma'a madha? Ma'a al-asnam. Wapi kwa Qur'an yani tuna ithbat kwamba kufar Quraish kanu ya'buduna Allah? Aina al-ithbat? Allah subhanahu wa ta'ala qala wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna الله. هذا إقرارهم بأن الخالق هو من؟ هو رب العباد. هي إقرار تملونا. لكن سألناهم لماذا أنتم تعبدون الأصنام؟ Kwa sababu gani nyinyi mnaabudu masanamu? Faqalu ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hii sanamu la yakdhib liannaha jamad. الأصنام لا تكذب لأنها ماذا؟ جماد، ولا تزني ولا تسرق. Fahii ni bora kwetu tukiabudu itupeleke kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faakdhabahum rabbu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya akawakadhibisha wote. Ala lillahi ad-dinu al-khalis, ala lillahi al-ibada ambaye ni madha? Khalis. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, ile kitu ambayo wanaabudu, madha yaqulun? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Fallah subhanahu wa ta'ala amara nabiyah, awaambie madha? La a'budu ma ta'buduna antum, ay antum ta'buduna Allah wa tushrikuna, yani mnaabudu Mwenyezi Mungu na mnamshirikisha kwa madha? Kwa ibada yake, na mnaabudu masanamu. Amma ana, ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din wa umirtu li an akuna awwala المسلمين. الحمد لله. ولا أنتم لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم تعبدون ما أعبد. مستحيل. أنتم لا تعبدون الله سبحانه وتعالى، تشركون به. فكيف تأتون وتقولون tutamwabudu Mwenyezi Mungu madha mwaka moja na wewe abudu masanamu zetu mwaka moja? Haiwezekani. Wala antum ta'buduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum, ay ila nihayati ad-dahr, mpaka kiyama mimi sitaweza kufanyaje kuabudu ile kitu ambayo nyinyi mnafanyaje, ma ta'budunaha antum, mimi siwezi kabisa. Wala antum 'abiduna ma a'budu. Wal ulama qalu haula alladhina sa'alu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wale ambao walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aabudu masanamu yao mwaka na wao waabudu madha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii sura ameleta bisighati madha nahia, bimaana nyinyi hamtawahi abudu ile kitu mimi nafanyaje, mimi naabudu. Wakasema muujiza ya hizi ayat kwamba kila mmoja wao mata ala madha, mata ala al-kufr walam ya'bud Allah, ana hata hakuwahi abudu madha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote ambaye walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuabudu Mwenyezi Mungu mwaka na wewe uabudu masanamu yetu mwaka, Mwenyezi Mungu akaambia Mtume awaambie madha, mimi sitawahi abudu ile kitu ambaye nyinyi mnaabudu na nyinyi hamtawahi abudu ile kitu mimi ninaabudu. Wote walikufa kwa madha? Wote walikufa wakafiri. Al-As ibn Wa'il, Aswad ibn Abd al-Muttalib, wote walikufa madha? Ha? Wote walikufa. Mughira ibn Shu'ba, Shayba walaysa Shu'ba, astaghfirullah al-azim. Wote walikufa madha? Wote walikufa makafiri. ثم قال ربنا ولا أنتم عابدون ما أعبد. وهذا إذا يعني أبصرتم يعني mkakuwa na tafkir kwa aya, نظرتم فيها تجدون أن في هذه السورة فيه آيات تكررت، أليس كذلك؟ Kuna ayati imefanyaje? Imezirudia, sio? Ni aya ngapi na ngapi? قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. ثم kuna tikrar, sio? Wala antum. Fa hii ni katika madhhab ya Waarabu, min madhhabihim, yani idha ra'aita tikrar, kuna madha tikrar, fahadha yani yushir ila ta'kid al-amr, inakuashiria kwa madha kuhakikisha hii kitu, taakid ya madha ya hii amr, kwamba hakuna hata siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja kufanyaje? Kuabudu. Si ati sahihi kwa hii niqash ambayo iko baina yangu mimi na nyinyi, yani tunaongea kwa lisani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie si ati msifikirie mkirudi tena kesho au kesho kutwa au mwaka mbili au tano baadaye akili yangu itafanyaje? Itabadilika. Ndio Mwenyezi Mungu akaleta mada tikrar. Thumma qala rabbuna lakum dinukum waliyadin. هذه الآية اختلف فيها العلماء، لكم دينكم ولي دين. وسبب الاختلاف لأن الله سبحانه وتعالى، هي آية kwanza, kitu kwanza kwa Kiswahili maulama wamefanyaje? Wameikhtilafiana fiha. وسبب الاختلاف قالوا مجموعة ya kwanza قالوا السورة مكية، hii sura imeshukishwa wapi? Makia. وربنا يقول لكم دينكم ولي دين، أثبت لنبيه دينا وأثبت لهم ماذا؟ دين. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimthibitishia mtume madha? Dini, sio? Na akathibitishia pia wakafiri madha? Din. Lakini almushkila yati huna, wakaangalia kwa suwar ambazo ni madania, wa rabbuna yaqul inna ad-dina 'inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wakasema hataini al-ayatain, hizi aya mbili imefanya naskhi ya madha? Naskhi ya ile maana huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha madha? Dini ya mtume, na akathibitisha dini ya madha? Ya kufaru Quraish. Lakini kwa hizi aya ambayo iko katika sura Madania, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba hakuna dini isipokuwa madha. Je, kuna taarudh kwa Qur'an? Hakuna taarudh kwa Qur'an, sio? Fa wakaangalia wakasema hapa maana ya din, maana yake hizi ayat mbili zimefanya madha? Zimefuta hii. Hii sura ni mansukha, ni sura ambayo imefanyaje? Imefutwa. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan wa inna ad-dina 'inda Allahi al-islam hiya an-nasikha. Hiyo ndio imefanyaje? Hiyo ndio imefanyaje? Imefuta hizi mbili. Hii ni kundi ya kwanza ya ulama. Kundi ya pili ya ulama wakasema la. Wakasema madha? La. Hii aya ni thabita. Na qarin wakasema qarin ya kwanza, hii aya, hii sura biakmaliha tataallaqu bimadha? Biumur aqaidiyya. Biumur madha? Aqaidiyya. Na umur aqaidiyya la tunsakh. Umur ya aqida ni madha? Muhkama. Amri za aqida hazifutwi. Amri za ahkam ya shar'iyya, amri ya fiqh, hii ndio Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anafuta. Tumeelewana? Ama amri ya aqida ni muhkama, Mwenyezi Mungu hawezi fanya nini? Hawezi futa. Hii ni ya kwanza. Kisha waawaluha, wakafanya ta'wil ya hii aya. Ta'wil maana yake ni madha? Saa zingine kwa Waarabu kama vile tulianza kafirun, tukaona kafirun iko na madha, maana ambazo ni madha, maana nyingi, sio? Wakasema pia Anna ad-din laha ma'an. Hii kalima ya dini iko na madha? Iko na maana nyingi. Hinama taqul, wakati wewe unasema kwa swala yako maliki yaumiddin. Sisi sasa hivi tukiuliza dini maana yake nini, sote tunasema madha? Dini ya Kiislamu, sio? Au milla, sio? Lakini hinama taqul maliki yaumiddin, idha sa'alta as-saghir wal-kabir, anakuambia maliki yaumi madha? Al-qiyama. الدين هنا بمعنى القيامة. فدلت الآية أن الدين لها معان عدة. يعني هي آية كتبينishia kwamba hii kalima ya dini kuna maana ambazo ni madha? Maana nyingi sana. Fa insha Allah nastamir baada as-salah. Wa rasuluhu da'i ila ridwani, amma ba'd. Kundi ya pili ya ulama rahmatullahi alayhim jama'u baina al-ayat, wakakusanya aya wakasema akid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaqul lakum dinukum waliyadin. وهناك في آل عمران Mwenyezi Mungu akasema waman yabtaghi ghayra al-islami dinan hadha haqq inna ad-dina 'inda Allah al-islam kadhalika haqq, lakin ma ma'na lakum dinukum waliyadin? Faqalu anna ad-din huna awwalan الدين يطلق في القرآن ويراد بها العبادة، ويراد بها ماذا؟ العبادة. Saa zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema ad-din katika Qur'an, lakini muradi yake anamaanisha madha? Ibada. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Ikhlasu al-ibada. Ikhlasu madha? Ibada. Ala lillahi ad-din al-khalis, ay ibadatu al-khalis, lianna ba'daha qala madha? والذين اتخذتم من ما قريش ماذا قال؟ ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، عبادة يعني نعبدهم ليقربونا. فأكذبهم ربنا وقال ألا لله الدين الخالص وقل لهم يا محمد إني أمرت أن نعبد الله مخلصا له الدين، أي أخلص عبادتي له. فالدين يطلق في القرآن. Saa zingine Mwenyezi Mungu asema din na anamaanisha madha? Anamaanisha ibada. Hiyo ibada ambayo sisi tunafanya sala wa zaka wa siyam. ويطلق الدين ويراد بها الجزاء والحساب، ويراد بها ماذا؟ الجزاء والحساب. وقال ربنا مالك يوم الدين وملك يوم الدين أرأيت الذي يكذب بالدين، أي يكذب بماذا؟ يوم الجزاء والحساب اللي هو يوم القيامة، sio? وقال ربنا wakati makufar wameingizwa inaitwaje, wakati kwa dunia, yaquluna madha? Ainna lamadinun, ay ainna lamuhasabun, aidha mitna wa kunna idhaman wa rufatan ainna lamadinun, yani nahnu idha mitna, na tukakuwa madha idham, na tukakuwa hiyo mfupa ikakuwa mchanga, kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufua na atatuhesabu. Ainna lamadinun. Suratu Saffat. Inna ad-dina lawaqi, ay inna al-jazaa lawaqi. فالدين بمعنى ماذا؟ الجزاء. قلنا يطلق الدين ويراد بها العبادة، ويطلق الدين ويراد بها ماذا؟ الجزاء والحساب. جزاء na hisab. Jazaa na hisab kwa Kiswahili ni madha? Malipo, sawa. ويطلق الدين ويراد بها الملة أو العقيدة أو الشريعة. Na saa zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema din kwa Qur'an, lakini anamaanisha nini? Milla. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, kwamba dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni madha? Ni Islamu. Kaifa arifna, sisi tumejuaje kwamba ad-din huna bimaana al-milla? Qala rabbuna wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fi ad-din min haraj millata abikum, ay ma ja'ala alaykum fi hadhihi al-milla min haraj. Hii milla ya Kiislamu Mwenyezi Mungu hajawekea madha? Haraj yote, millata abikum. فالدين هنا بمعنى ماذا؟ الملة. ويطلق الدين ويراد بها الحكم، ويراد بها ماذا؟ الحكم. قال ربنا في قضية يوسف عليه السلام ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك، أي في حكم من؟ في حكم الملك. فهي ndio maana ya dini. فالذين أولوا هذه الآية wale ambayo walifanyia ta'wil hii aya lakum dinukum waliyadin, faqalu anna ad-din huna laysa bima'na al-milla, ay lakum dinukum waliyadin, kila mtu ako na milla yake, wewe milla yetu ni ya Kiislamu. La, qalu ad-din huna bima'na al-jazaa, lakum jazaa, la, lakum dinukum ay lakum Jazaukum wali jazai inda rabbil alamin, ay i'malu, ninyi endeni abudini sanamu yenyu, na mimi ndaabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi niko na jazaa yangu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, na nyinyi pia mtafanyaje? Faqalu anna al-aya laysa mansukha liannaha muhkama tata'allaqu bi umuri al-aqida. Hii aya inaongelea wala walbara, hii sura wal-aqidatu la tunsakh. Tumeelewana? Fakwa kalima basit hii lakum dinukum waliyadin, yani hatta tuweke kuwa rahisi daiman tukisema lakum dinukum waliyadin tunajua madha maana yake madha milla, sio? Yani kila mtu wewe uko na dini yako na huyu ako na dini yake na mwindi ako na madha dini yake. Lakini ulama rahmatullahi alayhim, angalia vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fataha uqulahum, amefungua madha akili zao. Fa صنف منهم قالوا أن الدين هنا بمعنى الجزاء والحساب، أي لكم جزاؤكم, mko na jazaa yenu mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu. Wali jazai, na mimi niko na madha jazaa yangu mbele ya Mwenyezi Mungu. Fanakhtimu wa naqul hadhihi sura min a'zami suwar katika kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii sura ni miongoni mwa sura kubwa kubwa katika kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal summiyat bil muqashqasha. Summiya bimadha? Bil muqashqasha. Hii sura ikaitwa madha? Al-muqashqasha. Wal muqashqasha ni ile kitu ambayo inafanyaje? Inatoa, yani kwa roho yako labda kuna kufru, kuna nini, hii sura inakuja inafanyaje? Inasafisha, inatoa ile kufru ambayo iko wapi? Iko kwa moyo wako, inatoa hii sura. Wasummiya bil ikhlas, na ikaitwa madha? Suratul Ikhlas. Wajhu listidlali kwa wapi? Kwa sababu gani ikaitwa Suratul Ikhlas? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada ni ya nani peke yake? Ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna siku ibada ya Mwenyezi Mungu itakuwa kwa nani? Kwa watu wawili au watu watatu. Ibada yote inarudi kwa nani? Ndio wakaita ikhlas. Tumeelewana? Fa insha Allah min huna naqif. Na yani kuna vitu nyingi taraknaha liajli zaman, wa hatta yani tuwakusanyishie hizi inaitwaje maani ya kalimat na asbabu nuzul na fawaid nyingine, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yusahhil lana wa yaj'alha fi mizani hasanatina ila yawmiddin, fahuwa waliyu dhalik. Kuna labda mtu anaswali, fa insha Allah hii dakika 5 labda tutachukua swali insha Allah, imma dakhil ndani ya sura au nje ya madha au nje ya sura. Mwenyezi Mungu akitupatia tawfiq, tuko na ilm alhamdulillah. Kama swali pia haiko kwa khazina ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, falillahi alhamdu wal minna. Naam, nani akona swali? Ustadh Juma. Qiraa moja peke yake iko katika hiyo sura ni hiyo dini ya mwisho, wali dini, wali dini. Fabadhuhum yuthbituna madha hadhihi al-ya, lakum dinukum wali din au lakum dinukum wali dini. Hii aya ya mwisho peke yake ndio kuna madha, kuna tofauti ya qiraat. Wali din, wali din, wali dini na wali din. Bas hakuna ikhtilaf nyingine baina alqurra. Khilaf ambayo inakuja baada hii inaitwaje, baada hii kalima ni kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa imra'atuhu hammalatu wa qila hammalatu wa imra'atuhu hammalatul hatab wa hammalatal hatab. Wal aghrab Asim peke yake ndio amesoma madha, Asim bin Najud ndio amesoma madha, is it hammalatu au hammalata? Wa imra'atuhu حمالة الحطب, sio? Lakini jamii alqurra qara'u bi حمالة الحطب. Fahiyo ndo fawaid ya qiraat katika hizi sura. Naam, nani mwingine akona swali? Naam. Ndugu wetu anauliza ahlul kitab ni nani? Ahlul kitab ni wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia Taura na madha na Injili. Na kwa Qur'an mingi utasikia Mwenyezi Mungu asema qul ya ahlul kitab, enyi watu ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia madha vitabu.
Wabilhaqiqa hii Injil na Taura sasa hivi haifanyini, haipatikani. Mwenyezi Mungu anasema bimastuhfidhu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Bimastuhfidhu, yani Mwenyezi Mungu aliwaachia kwa mkono yake, kwa mkono yao hii Taura na Injil. Wakati aliwaachia kwa mkono yao, badaluha harafuha, fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillah afatatma'una an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifuna, wanaigeuza kabisa. Tumeelewana? Amma Quran yani fi kitabillah thammata umur, kuna umur amarana Allahu bihifdhiha, Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tufanyeje? Tuzihifadhi. Qala hafidhu ala salawat walhafidhuna lihududillah, hadha dhakarnahu fi inaitwaje, lakin hunak kitu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amechukua amri ya kufanyaje, ya kuhifadhi, yani hajawachia mtu mwingine, akasema madha, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ndio maana hii Qur'an hata watu waruke juu washuke chini haiwezi fanyaje, haiwezi badilishwa kama vile Injili na Taura ilibadilishwa na Zaburi. Maana hizi vitabu Mwenyezi Mungu aliachia kwa mkono ya nani? Ya wanadamu, wakahifadhi na wakafanyaje, wakaipoteza. Ama Qur'an yeye ndo akachukua madha masulia, akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Nafikiria salatu al-isha imefika. Fa ختاما نقول سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك.